Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa kuu. Ni afueni mtazamaji kwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa baada ya mahakama ya Mombasa kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawia na hicho au pesa taslimu 500,000. Jumwa alikamatwa baada ya mtu mmoja kupigwa risasi na kuuawa katika eneo la Ganda baada ya mbunge huyo kuzua rabsha katika mkutano uliokuwa ukiendelea. Na kwa hivi sasa mwanahabari wetu Asha Bekidusa amekuwa akifuatilia taarifa hii na tunaungana naye kwa moja kwa moja atujuze mengi kutoka kaunti ya Mombasa. Kwako Aisha Bekidusa.
Naam Lulu, niko katika mahakama ya Mombasa ambapo muda mchache uliopita mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na viongozi wengine wa bunge wanawake pamoja na wafuasi wake wameweza kuondoka katika mahakama hii. Ukumbuke kama ulivyosema kwamba ameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu ama dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi kama hicho, na pia ameweza kuagizwa tu kuweza kuripoti katika afisi ya upelelezi katika mji ule wa Malindi ifikapo tarehe 22 mwezi huu ambao itakuwa ni wiki ijayo. Itakuwa tunaweza kujiunga na wakili wake Bwana Jared Magolo tu aweze kutueleza tu kwa kifupi, je, anaichoweza kuichukuliaje hatua hii na ni vipi, ni hatua gani ambayo itakuwa wanaweza kuifuatilia baada ya kuweza kukamilika kwa kuweza kusikizwa kwa kesi. Na Bwana Jared Magolo, mahakama imetoa ule agizo, je, umelipokea vipi hili agizo?
Allow me to use Kiswahili first. Is that okay? Yes, so we are pleased, in fact, pleasantly pleased, that as of now we have magistrates who still stand by the law, who still stand by their oaths of office, and who have this proper regard for our constitution. In my view, the learned magistrate has given not only a sound ruling, but a ruling that is supportable by the constitution and our laws. And I would say we are very happy, and this sounds to be a fairly good time to be proud to be a Kenyan.
Na kuna ile agizo ambalo ameambiwa kwamba endapo atakuwa anahitajika kufika kwa afisi ya mpelelezi itakuwa anaweza kulitekeleza. Ni vipi utafanya kazi naye karibu kuhakikisha kwamba haya na baadhi ya yale maagizo ambayo yametolewa mnatekeleza?
We'll obey the orders of the court. We'll be able to cooperate. Our intention and the intention of the Honorable MP was not to prevent any investigation, because we believe she's innocent. Any investigation, any cooperation required from us, we shall be able to give, because we believe in her innocence, we believe in the innocence of the gentleman who was with him, and we believe that the guilty persons are still out there and will help the CID to know them if they want to know them.
Naam, shukran sana wakili Bwana Jared Magolo. Na Lulu, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa wakili wa Aisha Jumwa, Bwana Jared Magolo anasema kwamba ameridhika na uamuzi huo na wako tayari kufanya kazi na idara ya mahakama tu kuhakikisha kwamba wanaweza kupata haki mwisho wa siku. Na kwa sasa naarifiwa kwamba mbunge huyo anaweza kuelekea Malindi, haswa eneo la Ganda. Utakumbuka kwamba alikuwa ni ejenti mkuu wa mmojawapo ya wale wanaowania kiti cha uwakilishi wodi katika eneo hilo. Kwa hivyo naarifiwa kwa sasa ameweza kuondoka kuelekea huko tu kuweza kutekeleza hilo jukumu lake ambalo amekuwa amepewa. Na vile vile kuna yule mwenzake pia ameweza kupewa kiasi hicho pia cha dhamana alikuwa naye ambayo ni Geoffrey Okuto. Wameweza pamoja kuweza kupewa dhamana hiyo na wameweza kuachiliwa baada ya kuweza kulipa hiyo. Kulikuwa na baadhi ya wabunge wanawake na amesema kwamba walichangiana pamoja ili tu kuhakikisha kwamba mbunge huyo hatasalia seli hata siku moja zaidi. Na kumbuke ilikuwa ni mara ya pili, manake hapo jana mchana aliweza kufikishwa mahakamani na idara ile ama afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ilikuwa inataka kwamba aweze kuzuiliwa kwa siku 21. Hata hivyo, alipotoa agizo lake, hakimu mkuu mkazi Vincent Adeta alisema kwamba ataweza kumwachilia kwa dhamana hiyo, na wale maafisa wa uchunguzi na upelelezi watataka kuendelea na uchunguzi wao wako huru kufanya hivyo. Hata hivyo, mbunge huyo atatakiwa kufika kwao mnamo siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 22. Lulu, ni hayo tu kwa sasa, itakuwa narudi kwako studio.